Alikiba ni jina lako halisi la kuzaliwa ama ni jina la usanii?
Nilianza kuitwa Kiba kabla ya Ali.
Mm. Mhm.
Nikiwa tumboni kwa mamangu nilianza kuitwa Kiba.
Mhm.
Sababu mamangu amenizaa akiwa na umri wa miaka 17.
Mhm.
Zamani sana.
Okay. Uliwahi kuuliza kwa nini walikuwa wanakuita Kiba?
Ndo na kuexplainia.
Okay. Ehe.
Alinizaa kati na umri wa miaka 17 akiwa ni kijana tu. Kwa hivyo alikuwa na rafiki zake wakiwa wakimtania, Makiba, mama Kiba, wewe Kiba, mtoto wako mtoto Kiba, sio nini nani, si unajua eh?
Mm. Mm. Mhm.
So ni hivyo yani kwamba nilivyotoka nikaitwa Kiba, lakini nilivyokuja kupewa jina langu la kuzaliwa kabisa nikaitwa Ali Kiislamu, lakini nilikuwa wanalitumia Kiba sometimes.
Mhm. Eh. Ali. Yeah, okay.
Shuleni nilikuwa natumia na jina langu official zaidi ni Ali. Kwa hivyo mimi nikasema hili Kiba siwezi kulitupa, na mpaka hivi sasa nalitumia kama surname vile vile.
Mm. Aha. Okay. Turudi katika ulimwengu wa muziki. Ali, katika game ulivyoingia kwenye muziki ni tofauti sana na miaka ya sasa hivi. Watanzania walio wengi au na Waafrika walio wengi na hata nchi nyingine zilizoendelea wanaufahamu muziki kwa undani.
Yeah.
Wewe una mikakati gani kuhakikisha kwamba pengine unavuka level ambazo uko nazo na kwenda mbele zaidi?
Najitahidi sana ku maintain kama hivyo unavyoniambia, ni kutokana na kazi yangu mwenyewe. Nadhani sasa labda kwa hiki kipaji changu mimi watu wanapenda kwa kazi ninayofanya mimi. Unajua mimi nafanya kazi sio kwamba mpaka nipate nini mawazo kutoka kwa mtu fulani ama nini. Nafanya tu mwenyewe, lakini nakuja kustukia kwamba watu wanapenda.
Yeah.
Sawa?
Mm.
So hicho kitu ambacho najisikia kwamba najisikia vizuri kwamba watu wanapenda kazi zangu mimi mwenyewe ambazo nimeproduce mimi mwenyewe kutoka kwenye kichwa changu.
Mhm. Mm.
Sawa?
Yeah.
So kiukweli zaidi nilichokuwa nacho mimi ni labda attitude nzuri.
Yaani nasema hivi, unasema Alikiba ni mtu ambaye ana attitude fulani, labda ni mpole mkimya, lakini at the end of the day unapata show nyingi sana tofauti na wanamuziki wengine wa Kitanzania ambao wamebahatika kutoka pengine kwenda nje wakarudi wakawa mafanikio yale wanawafanya wanavimba kichwa. Pengine nini ambacho kinakufanya usiwe tofauti na hao wengine?
Kitu kingine zaidi, na wakati nafanya mziki, kusema kweli mimi nimeamua kufanya mziki kama kazi.
Mm. Mm.
Japokuwa kama kutakuwa na issue zingine za kufanya, lakini inatambulika kwamba mziki ni kazi yangu, kutokana na hata kama sipo nikifanya issue nyingine mziki utanihitaji pia.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Kwa hivyo nilichokuwa nafanya mimi ni kiukweli zaidi, kama na perform kweli.
Mm.
Sawa? Ni kutokana na performance yangu pia wanapenda.
Yeah.
Najaribu kuwa treat vizuri mashabiki, najua ni waendo vipi, nafurahisha hivi na hivi na hivi, naongea nao vizuri.
Mhm. Mm. Mhm.
Yaani vitu kama hivyo. Natumia skills nyingi, lakini sasa hivi imekuwa normal kwangu mimi.
Okay.
Imekuwa ni lazima nifanye hivyo kutokana na nimeshazoea.
Mm.
Sijui umenielewa?
Yeah. Ni mafanikio gani?